Ujitofautishe na watu wa kawaida. Huyu mtumishi wa Bwana Joshua aliposikia sauti ya Bwana na yale maelekezo ya kwamba ninyi ni watu mnaopaswa kumiliki, sio kumilikiwa, na hapa mlipo sio mahali pake, mnatakiwa kuukabili mji wa Yeriko, lazima mwende huko, ndiko baraka zenu ziliko. Sasa kabla hujaenda kufikia zile baraka zako, hapo katikati lazima utakutana na vikwazo. Wafuatilie watu wanaochimba madini, watu wanaotafuta dhahabu, vitu vya thamani havipatikani kwa uwepesi. Unapokwenda kuweka vile vipimo pale chini, vinakuambia kabisa, vinapiga kelele kwamba hapa kuna dhahabu, hapa kuna dhahabu, hapa kuna dhahabu. Zinapatikana mbali sana. Na mahali kwenye dhahabu nyingi ni mahali kwenye mwamba, mahali ambapo huwezi kutumia jembe, huwezi kutumia kisu wala sururu, mahali ambapo unalipua kwa mitambo, kwa baruti. Hapo ndipo dhahabu inapopatikana. Kabla hujaingia kwenye jaribu, Mungu akijua kwamba jaribu hili lazima ulipite, huwa anaandaa mazingira mapema. Na kuna majaribu ambayo hayaepukiki kabisa, ni lazima upite, na ukipita wala hautaangamia wala hautapata shida, kwa sababu Bwana alikwisha kuandaa yale mazingira. Sasa Mungu alikuwa amezungumza na Joshua ya kwamba lazima muende mkapate baraka zenu, lakini kumbuka, kwa sababu na experience kule nyuma, nini kilitokea mlipokuwa na Musa? Nini kilitokea pale? Kulikuwa na bahari. Bahari ile ilikuwa haina namna ya kuiepuka, ni lazima kuvuka kwenda ng'ambo ya pili. Nirudi hapa kwa wapelelezi. Nasema inahitaji mtu mwenye mtazamo tofauti. Yaani mtazamo wako ubadilike. Vile ulivyokuwa hujaokoka na hivi ulivyompata Yesu Kristo, unazisikia ahadi za Bwana, mtazamo lazima ubadilike. Ukibaki na mtazamo wa zamani, hautashinda vita wala hautavuka kwenda ng'ambo ya pili. Kwa sababu gani? Mtazamo wa kidunia na mtazamo wa rohoni ni vitu viwili tofauti. Ndiko kuna msemo Waswahili wanasema hivi, dalili ya mvua ni mawingu. Nataka kujua kwamba leo mvua inanyesha, tunaangalia juu. Dalili ya mvua ni mawingu. Lakini kwambie, tunapoingia rohoni katika hivi vita, tunasema dalili ya mvua ni jua. Hebu mwambie jirani yako, dalili ya mvua ni jua. Sisi watu wa rohoni, ili tujue leo mvua itanyesha, tunaangalia jua kali sana. Tunasema sasa leo jua kali sana, mvua itakwenda kunyesha. Sasa fikiri umekaa na mtu ambaye hajabadilika, yeye bado yuko zamani, yeye bado yuko duniani. Unapozungumza maneno kama haya, atakuona kama kidogo kuna nyaya fulani zimekatika kichwani. Anajua huyu mtu hayuko sawa sawa, lazima akutane na dokta. Kwa sababu haiwezekani jua limewaka namna hii alafu nasema leo mvua itanyesha. Hii ndiyo imani inayotakiwa kwa watu walio na Yesu, watu wanaoamini kwamba wanapiganiwa na Mungu asionekana kwa macho. Mitazamo huwa inabadilika. Kwa hiyo kumbe maisha tunayoishi kuna watu wanaotufuatilia. Tunawapeleleza ili tuvuke kwenda kwenye baraka zetu, lakini kuna watu wanaotupeleleza sisi, watu wanaotufuatilia. Inawezekana hawajakwambia kwamba wewe ni nani, hawajakwambia kwamba umewaumiza kiasi gani, lakini nikwambie wanatupeleleza, wanatufuatilia. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28, ukisoma pale baraka zote zile na nini, kuna mahali anasema angalia wageni wasije wakakutawala. Bwana Yesu apewe sifa. Jihadhari wageni wasije wakakutawala. Mara nyingi sana wageni huwa wanatawala, wanakukuta kwenye ardhi yako mwenyewe, wakianzisha biashara wao wanakuwa juu kuliko wenyeji. Kwa hiyo ninyi mnaanza kutegemezwa na wao. Sasa kwa sisi huku hatuko upande huo, sisi tuko kwenye eneo la kubarikiwa na kuinuliwa, tuko kwenye eneo la kutawala, si kutawaliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.